Ni aje mtazamaji wa Mashushu TV, kama ilivyo ada, leo ni Alhamis tulivu ambao Young African wana kibarua kizito mbele ya Mashujaa FC. Tupo na mzee wa Shuka, tunakwenda kuzungumza naye masuala mawili matatu. Tukiangalia mzee wa Shuka ni majirani zake kabisa hawa watu wa Kigoma, kwa sababu yeye ni Mfipa, mtu wa kule Sumbawanga. Nakwambia wenyewe wanashare ziwa hilo moja, ziwa la Tanganyika. Tunakwenda kuzungumza na mzee wa Mashuka hapa katika uwanja wa Azam Complex. Jina langu ni Malaika, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumze na mzee wa Shuka. Mzee wa Shuka, mambo vipi?
Safi kabisa. Naam.
Leo mna kibarua na majirani zako.
Ah, wewe sina kibarua mimi. Kibarua wanacho wao.
Kwa nini? Wewe.
Kibarua wanacho wao kwa sababu mimi na Waha ni mtu na mtani wake. Alafu pia mimi na Waha tuna share ziwa moja. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba Lake Tanganyika inatokea kwetu afu ndio inaenda kumwaga kula. Alafu sisi ndio tumewafundisha kula samaki mgebuka.
Wewe usiniambie.
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi mgebuka najua kula kuliko wao na najua kuvua kuliko wao. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi ule samaki nataka nimtafune nimle kama chicho. Kwa sababu sisi tukiwa tunakula samaki huwa tunammeza mzima alafu inatoka mifupa.
Wewe nyinyi hawa watu wa Sumbawanga Wafipa
Yaani unatumbukiza samaki yote mdomoni alafu unakuwa unatafuna mnofu unaenda tumboni, mfupa unatoka nje. Sasa ndio ujiulize kwamba mimi nimewafundisha kitu gani mpaka leo waje wanitishie mimi. Mimi nasema hivi kwamba leo wameyakanyaga.
wameatimba.
Wameatimba. Sasa wanatumia ziwa moja, ziwa Tanganyika. Mimi na maziwa mawili, na ziwa Tanganyika alafu na ziwa Rukwa.
Kwamba wewe ni mbabe zaidi yao.
Kwa hiyo mimi ni mbabe zaidi, kwa hiyo ina maana kwamba mimi najua vitu vingi kuliko wao. Kwa sasa kama wanataka kupambana na sisi, ina maana inabidi waje wakapate kwanza historia ya Sumbawanga iko vipi, alafu ndo watakapokuja kuniwin. Lakini bila hivyo ina maana kwamba leo wanakufa goli 3 na wakizubaa zinaweza zikafika hata 5, ila 3 uhakika.
Wanaambiwa usiende na matokeo yako uwanjani. Mambo haya yanawaponza wengi, watu wengine wanazimia, watu wengine wanafia uwanjani, mzee wa Shuka, watu wengine wanatoa ahadi zao basi zinateketea kutokana na nini? Na kuja na matokeo yao uwanjani. Lakini we leo hii wewe umekuja matokeo kwamba mnamfunga Mashujaa 3, tena 3 kavu, 3-0. Jeuri gani sasa nakupa wewe mpaka ya kusema kwamba unawafunga 3?
Alafu uzuri mimi sijaanza leo wala jana kuja na matokeo. Mimi nimeanza muda mrefu kuja na matokeo. Kwa hiyo ina maana mimi matokeo ningekuwa nimeanza leo kwa Mashujaa ndio ingekuwa hivyo, lakini matokeo nimeanza nyuma. Sema tu kwa sababu ndio hivyo inatukua inatokea hapa na pale, ila lakini mimi nasema kwamba kitu kimoja ni goli 3, wanarudi kwao, Bara Mapinduzi na kane Gongo la Mboto. Kwa sasa nishajenga naye. So na kane Bara Mapinduzi unamjua?
Namjua
Mchezaji wa Yanga kaenda sehemu nyingine, sasa hivi yuko Mashujaa, leo anakuja kukutana naye. Na kane Gongo la Mboto. Kwa hiyo ina maana kwamba imeisha hiyo.
Umeisha kivipi yani?
Imeisha hiyo.
Yaani sijakuelewa.
Yaani na maana kwamba tayari
Kafanya nini? Kwa hiyo umeshamfuata nyumbani.
nishamaliza. Sijamfuata nyumbani. Yeye mimi sina kane mtaa mmoja.
Sasa umemalizaje wewe kwa Balama?
Mimi yes amekuja kupita njia nilopita. Kapita njia nilopita.
We, mbona unanitisha hivi mzee wa Shuka?
Wewe yule amepita njia nilopita. Kwa hiyo ina maana tayari imeisha.
Kwamba unawatishia Mashujaa eh?
Siwatishii, mimi nasema Balama Mapinduzi amepita, mimi nakaa naye jirani Gongo la Mboto. Kwa amepita njia niliyopita, amefanya kosa kubwa sana. Amefanya kosa kubwa sana.
Mbona kama unaanza kuwatisha hivi?
So kumtisha, mimi simtishi, ila lakini kwamba alichokikosea ni kupita njia niliyopita.
Uliopita.
Ujue kwamba Gongo la Mboto kuna kuja huku, kuna njia hizi, ila lakini sana sana njia iko hii.
2 1
Yaani njia ya pili mpaka naijua mimi. Hiyo njia ya pili naijua mimi, ila njia kuu ni moja, kutoka Ukonga kwenda Mombasa, kutoka Mombasa kuja Mbagala, Mbagala na kuja huku.
1.
Hiyo ndo anaijua. Sasa mimi nazo mbili, ila ile pale njia nimepita asubuhi, nikapita na mida fulani.
Naye kapita.
Au sasa nilivyopita kwa mara ya pili, alafu ndo akaja kapita kwa ajili ya kwenda kuungana na timu yake.
Wewe umejuaje kama kapita hapo, ulimuona?
Sasa mimi simekwambia nakaa naye mtaa mmoja. Mimi Balama nakaa naye mtaa mmoja, sio masiala.
Sasa mzee wa Shuka, leo watu wanasema kwamba nyinyi mmekutana na mkate mgumu. Ukiangalia Mashujaa aliwakazia, walikuwa watani wako wa jadi Simba. Aliwakazia wakapata bao hilo tuna moja la penalty. Unahisi nyinyi mnatoka kwake leo?
Wale sasa ushasema Simba kwa sababu ukiangalia Simba na Mashujaa siku zote Mashujaa ni mbabe kuliko Simba. Kwa sababu ukiangalia kwenye FA, yani Mashujaa anamtoa Simba mara kibao. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba ukisema Mashujaa na Simba, yani sana kumtaja adui yake. Kwa sababu yule ni adui wa Simba.
Ndio inavyofahamika hivyo toka siku zote. Kwanza wanajeshi kwa Simba ni yani ni kazi ngumu sana kupenya. Ila mimi kwa Yanga, mimi nachapa kuanzia goli 3 kupanda juu, nachapa goli 6 kupanda juu. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi ndo kawaida yangu kuwapiga wanajeshi. Kwa sababu mimi ndo mwananchi. Na maana mimi ndo kawaida yangu kuwapiga wanajeshi na maaskari yote, kwa sababu ukiangalia mimi ndo mwananchi, ndo ninayetoa mshahara.
Wewe unafanyaje?
Bila mwananchi bado hawajala.
Umesikia mzee Mashuka, umesema kwamba leo mnashinda goli hizo 3. Joseph Guede akianza atashinda yeye.
Yule lazima ashinde. Kwa sababu gani? Tayari kasha, yani kwenye mguu wake kuna kitu kimeshakaa. Ujue unapokuja unaposajiliwa, alafu hasa dirisha dogo, inabidi kuna baadhi ya vitu ujue visome. Kwa hiyo kasha soma mazingira, ashaenda na kwenye mguu wake. Mechi aliyocheza juzi akamaliza dakika 90. Tayari kuna kitu kasha kijenga kwenye mguu wake, kwa hiyo anajua kabisa kuna kitu gani atakuwa nikifanya. Kwa leo anashinda na haina shida hiyo. Yani haina shaka lolote. Guede anashinda goli.
Full squad leo mpo nayo tayari, kwa sababu ukiangalia walikuwa kwenye majukumu ya mechi za kimataifa wamesharejea na wote wapo kambini kwa mujibu wao. Wachache kadhaa wenye majeraha ndo hawapo kambini. Kwa hiyo tuna imani leo kocha Gamondi atakuja na full squad. Je, mlimmiss DGDR screen protector?
Yaani ni kwamba kitu kimoja, si wana Yanga siku zote tuna full squad. Ila isipokuwa tu kwamba kilichokuwa kinasababisha mpaka wachezaji wa Yanga wasiperform vizuri ni kutokana na muda waliokaa nje zaidi ya siku 30 na wako nje, hawajafanya mazoezi, hawajafanya kitu chochote. Walivyotoka tu Mapinduzi pale, basi na biashara ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo kusema kwamba full squad tunayo, na ndio maana kwa ukiangalia kwamba nani yule Dodoma Jiji tumempiga goli 1. Kwa hiyo ingekuwa hatuna full squad hii, yani sio papatu, ile ni kwamba ndio goli linalotakiwa, kwa sababu unapofunga wale wameingia wale.
Lakini la papatu papatu.
Wale wameingia wale.
Military jeshi.
Ndio nishakwambia kwamba yani wanajeshi sisi ndo kawaida yao, si kuwapa mshahara. Kwa hiyo tayari wameshakuja kuchukua chao, na mashabiki wale pale. Na mashabiki wale pale tayari. Hiyo imeisha hiyo.
Wanajeshi wao. Leo mtakoma leo.
Ila na alafu sasa mbaya zaidi, yani Yanga huwa hachezi na timu. Yanga hachezagi na timu, anacheza na hela.
Anacheza nini? Kwa nini?
Wewe uangalie Dodoma, wanakwambia tuliahidiwa milioni 200. Kwa hiyo ina maana wale walikuwa wachezi na Yanga, walikuwa wanacheza na hela.
Asa nimeambia kwa naitwa nani Dodoma Jiji wale wanaweza kutoa milioni 200.
Ndo mimi napojiuliza, ujue sometimes unaweza ukakaa ukajiuliza ukakosa swali. Dodoma Jiji wangekuwa na milioni 200, je, kwamba wangeshindwa kusajili hata wachezaji watatu wa maana wakaweka pale? Au hiyo ile ilikuwa iko kwenye mfuko wa mtu? Ujue wafanye kitu kimoja cha msingi.
Wanapa motisha.
Yaani sio kwamba kuwapa motisha kwamba kuna mtu ametoka kwa ajili ya kuja kuiharibia Yanga, lakini kusema kwamba na imani kwamba yani mimi sometimes kwamba unaweza usifiche, yani lakini kwamba inaonekanika kabisa kwamba upande wa pili wanahusika.
Mbona una sakazia wao
Kwa sababu gani? Wao jana juzi ile juzi Tigo Pesa imehusika.
Tabora.
Tabora Tigo Pesa imehusika. Alafu na mbaya zaidi, mimi kinachoniuma, uwezi ukamchukua Lage awe kiongozi pale manani Tabora, wakati unajua kabisa na kuja kukutana hivyo, wewe unamweka Aden Rage pale alafu unasema kwamba Simba anaenda kufungwa.
Aden Rage.
Hivi Tabora wangecheza mpira kama waliocheza na Yanga. Wangecheza ule mpira kama waliocheza na Yanga, Simba angechomoka pale. Na Simba na Simba ukisha wakaba watu wawili tu, ukishamkaba tu Chama basi imeisha hiyo, hamna timu tena.
Sinaona wamewaka.
Lakini sasa kwamba mbaya zaidi wanajua kabisa kwamba Lage yuko wapi, na maana Lage anawapa mbinu zote za kufanya na kwa ajili ya kuna, na ndio maana kwamba muda wameenda kufanya warm up wakamwaga dawa uwanja mzima.
Wewe umeona?
Mimi nimeona live.
Wewe ulikuwa huko Dar es Salaam?
Mtandao bwana, siku hizi dunia ni kijiji. Dunia ni kijiji.
Wao waliloga.
Yaani dunia ni kijiji. Kondo kitu kama hicho.
Mtoto eti mtoto bora mzee wa shuka. Mimi nikushukuru sana.
Asante, asante.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.